Dozen Selection.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Dozen Selection. Instagram, Facebook, Twitter ni Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Dozen Selection. Bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Get to know, niko hapa kukuhabarisha na stori zote ambazo zinakuwa zina trend ama zina make headline kupitia mitandao ya kijamii. Nina story moja hivi kuhusiana na Harmonize. Bana, last week tulipiga story na Harmonize na tuliongelea kuhusiana na album yake, lakini pia vile vile aliwahi kuposti na kusema kwamba ataachia ngoma mbili kwa pamoja. Nikamuuliza kwamba inakuwa vipi, ngoma hizo atazitoa lini, na akaahidi kwamba Jumatatu ambayo ni jana tarehe 27 angeweza kuachia ngoma hizo mbili, lakini mpaka time hizi hapa leo Jumanne tarehe 28 hatujaona ngoma yoyote ambayo ameweza kuipost, na hiki ni kitu ambacho Harmonize amekuwa kikifanya toka ametoka kwenye lebo yake ya awali na kuanza kujitegemea kufanya kazi binafsi kupitia kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Aliwahi kuposti kuhusiana na wimbo wake wa Uno mara ya kwanza kabisa na kusema kwamba atautoa, lakini zikaenda zikapita siku alafu akaja kutoa siku ambayo sio ile ambayo aliisema. Imekuwa hivyo kwenye nyimbo zake nyingi sana ambazo sasa hizi anakuwa anazitoa, anaahidi kwamba ataitoa leo, alafu kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba anakuja anabadilisha. Sasa point hapa ni kwamba labda hajajipanga vizuri katika kuachia ngoma zake, ama ni kitu gani ambacho kinakuwa kinasababisha Harmonize ashindwe ku maintain ile yale ambayo anakuwa anayasema kwamba atatoa ngoma, alafu mwisho siku nakuta anachelewesha kufanya vile ambavyo ametakiwa kufanya.
Jumatatu saa 2 kamili, 2 videos naachia 2 videos Jumatatu. Alafu mwezi wa pili February naachia albamu yangu itakuwa na ngoma 15.
Kitu ambacho amekuwa akikipa kipaumbele sana ni kuhusiana na shows ambazo zinakuja mbele yake, ni shows za hizi product ambazo yeye ndo ambassador. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini anakuwa anaipa nguvu sana Sayona. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine pia wanakuwaga ni ambassadors wa vitu fulani, lakini hawaipi nguvu kiivo kama the way yeye ambavyo anafanya. Kwa nini hizi tour amekuwa akizipa nguvu sana? Utafikiri yani labda hajawahi kufanya shows kubwa na vitu kama hivyo. Ni kwa nini anafanya hivi? Huwezi kujua ama hatuwezi kufahamu ni kwa nini anafanya hivi, kwa sababu labda mkataba wake unamruhusu kufanya hivi ambavyo yeye anafanya. Watu wanaona kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana, yani sio level za kufanya tour za product ambazo anakuwa yeye ni brand ambassador. So Harmonize bado hajatoa ngoma zake ambazo ameziahidi kuzitoa jana Jumatatu mpaka leo hii, lakini wiki bado haijaisha, huenda akazitoa before hajatoa album yake ambayo amesema itatoka Februari, na tumebakisha siku chache sana tuweze kuingia mwezi wa pili. Huenda pia akabadilisha tena na mwezi wa kutoa hiyo album yake. Anaweza akasema ni mwezi wa pili, alafu tukaja kuona kwamba mwezi wa pili ukafika, alafu asitoe, tukaja kuisikia huko mwezi wa tatu. Lakini all in all, endelea kukaa kupitia kwenye page yake ya Harmonize TZ kwenye Instagram ili uweze kujua ni kitu gani ambacho atakuletea. Lakini pia kupitia Dozen Selection Instagram, Facebook na Twitter, kaa nasi. Lakini pia YouTube ni Dozen Selection, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles, get to know my story mob kwa ajili yako.